Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Twende sasa kazini, twende kazini sasa. Naomba Biblia yako ifungue sasa, twende tuweze kusoma katika Efeso sura 6 na ule mstari wa 12.
Amen.
Na ukishasoma katika Efeso sura 6 mstari wa 12 peke yake, twende katika Marko sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 18. Katika Marko sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 18. Lakini twende sasa katika Efeso sura ya 6 na ule mstari wa 12.
Kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 12, Biblia Takatifu inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi
Ndio. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwa maana kushindana kwetu sisi, yani mimi na wewe, kushindana kwangu mimi Semindu na mtu mwingine, kushindana kwetu sisi,
si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na mamlaka.
juu ya wakuu wa giza hili,
Anasema juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
na pia anasema na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho.
Naomba sasa hapo, hebu tulia kidogo, tulia kidogo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ili uweze kuelewa katika kifungu hiki cha Efeso sura ya 6 na ule mstari wa 12, hapa anazungumza namna ambavyo sisi tupo katika ulimwengu huu ambao umejaa kila ghasia na tena umelemewa na mizigo mizito. Ulimwengu umelemewa na mizigo, dunia haina majawabu. Sasa Biblia, wakati Paulo yuko mahali fulani, alikuwa amefikiria sana juu ya Ukristo, amefikiria juu ya wokovu alionao, amebeba, lakini anazidi kuona ya kwamba kuna wakati ambapo amekosa majibu sahihi ili kwa ajili ya kuliletea kanisa, ili kuwaletea watu ambao waliomwamini. Lakini siku moja, ashukuriwe Mungu, Paulo anapata ufunuo katikati ya kanisa ambalo limepita kwenye vita, limepita katika misukosuko, limepita katika mahangaiko. Paulo anapata ufunuo, anawaambia watu, anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme. Kitu cha kwanza, falme. Na falme ili iweze kujulikana ni falme, lazima ina mamlaka. Kwa hiyo jua ya kwanza, wewe unaandika, jua ya kwamba falme lazima iwe na mamlaka, ina uwezo wa kuamrisha chochote,
Yes.
chochote inaamrisha. Kwa hiyo kitu cha kwanza, Biblia inasema sisi vita yetu sio ya kupigana ngumi, sio ya kupigana katika mwili na damu. Anasema kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Chochote ambacho unachokiona katika mwili kimeanza kwenye roho, yani ulimwengu usioonekana. Yani maana yake kwamba kama ni kamati inaanza kuratibu katika ulimwengu usioonekana. Haijalishi ya kwamba ni ulimwengu wa nuru ama ulimwengu wa giza, ili mradi tu ni ulimwengu wa roho, hauonekani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanielewa vizuri hapo?
Amen.
Sasa nini ambacho nataka kumaanisha hapo? Paulo anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika ule ulimwengu wa roho. Anasema na katika ulimwengu wa roho kuna falme, na hiyo falme sio serikali, sio labda. Hapa anazungumza kama unavyoona jinsi ambavyo kwenye ulimwengu huu kuna watawala kuanzia ngazi ya wilaya, kuanzia ngazi ya mkoa, taifa, hata wakati mwingine kiafrika na dunia nzima, wapo ambao wanatawala. Lakini pia katika ulimwengu wa roho huu ambao nauzungumzia, ambao tunataka sasa tujue ya kwamba vita vyetu sisi kumbe si juu ya damu na nyama, viko katika hali ipi? Ni ulimwengu wa roho. Sasa unavyoona mtaa wa Kikikaka, pia katika ulimwengu wa roho kuna Ukienda Mji Mwema, labda Mji Mwema yote kuna mtawala pia. Hapa sizungumzi utawala huu ambao wa serikali yetu, no. Yaani nataka nikwambie ili mipaka yake jinsi ilivyo ndivyo ambavyo inafanana hivyo hivyo na katika ulimwengu wa roho jinsi ambavyo wanavyoendesha shughuli zao. Kwa hiyo kama jambo limekwama katika kata, yule aliyekabidhiwa kata wanapanda wanakwenda wilaya. E bwana, tumekwama mahali fulani, sasa tufanyeje? Wanaongeza wilaya, anaongeza nguvu katika kata ili washinde. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na wilaya kama imeshindwa, na wanakwenda mkoa, wanasema bwana, yani tumekosea padogo sana, hao watu yani wametunyambulisha mpaka tukajikuta kwamba mipango yetu haikufaulu. Kwa hiyo mkoa unakuja kwenye wilaya, wanaanza kuwekeza namna ya mbinu ili waweze kushinda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Paulo anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni wa kwanza kabisa falme. Ziko falme, na hizo falme zina mamlaka. Hiyo namba moja. Namba mbili, anasema wakuu wa giza hili. Anaposema wakuu wa giza hili, maana yake wapo pale mtaani kwako, wapo pale ulipo kwenye biashara, wapo pale ambapo ulipokuwa umejenga mahusiano ya kutaka kuoa ama kuolewa, wapo na wanajua. Siku moja nilipokuwa pale Mwembe Mtengu, wakati naingia Mwembe Mtengu, kumbe wameweka, yani ulimwengu ase, kuna sehemu ambazo zimezidiana kabisa, zimezidiana. Yani Mwembe Mtengu, wakati wewe unapofikiria ukiwa nyumbani unasema nitaingia Mwembe Mtengu nifanye jambo hili, washajua. Sasa wao wanaanza kuweka mashambulizi. Kama ni mtumishi anakwenda kufungua huduma hapo, anaanza kuona, anashangaa mwanamke wake anaumwa au watoto wanaumwa wote. Kwa hiyo anagairi, wanakwamisha. Hawa ni wakuu wa giza hili. Kazi yao ni kukwamisha, kazi yao ni kukwamisha. Kama ni mwanamke ameolewa ili apate baraka za watoto, wanakwamisha kwenye tumbo la uzazi. Mara mimba inachomoka, mara mimba imeharibika, mara vitu vya ajabu vinakuja. Kwa sababu gani? Wanajua. Kama leo hii tunaweza tukatumia vitu ambavyo vya kuchukua live, yani video, na wao pia wanazo katika ulimwengu wa roho, wanazo. Siku unaamka ndani unasema kwamba leo nataka mimi niende kanisani mapema sana, yani niende mapema. Wanakwamisha kitu kidogo, halafu wewe hukijui, hukielewi, unasema ni nini hiki kimetokea? Kumbe wameshajua kuwepo kwako ndio mafanikio katika ulimwengu wa nuru. Sasa wanakwamisha katika ulimwengu ule wa giza ili wao waweze kufanikiwa. Tumetambua kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumetambua kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumetambua kwa jina la Yesu. Lazima kieleweke.
Yes.
Mwaka huu lazima kieleweke. Haijalishi ni mama, haijalishi ni baba, haijalishi ni kijana, haijalishi ni binti, lakini nataka nikwambie lazima kieleweke. Wakuu wa giza lazima waachie. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lazima waachie. Kwa hiyo wakuu wa giza hili. Lakini namba tatu, Biblia inasema majeshi ya pepo wabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Juu ya jeshi ya mapepo wabaya. Kimsingi nataka niwaambie, katika falme na wakuu wa giza Na jeshi la Israeli lilikuwa ng'ambo, katikati kulikuwa na bonde. Sasa ile vita ilikuwa inahusu wafalme peke yao, ndio, yani yule jemedari ndio apambane hiyo vita. Kwa hiyo akishindwa wa upande wa Israeli, Israeli watakuwa watumwa. Na akishindwa yule wa upande wa Wafilisti, Wafilisti watakuwa watumwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muulize Daudi kitu kilichotokea ni nini? Wakati wa mapambano Daudi alikuwa mdogo sana, amedharaulika, lakini ndani yake alikuwa na siri. Amejua package ya Mungu iko wapi. Akaifunua package ya Mungu kwa neno. Akamwambia, wewe unakuja kwa mkuki na panga na kila kitu, lakini mimi sina chochote, na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nataka nione shujaa mmoja kati ya mwanamke ama mwanaume atakayesimama atasema ya kwamba mimi sina zana yoyote, lakini namjua Bwana wa majeshi aliyeniokoa, aliyetenda. Oh, glory. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Daudi akatumia fursa ya kujua kwamba mimi ushindi wangu uko wapi. Muulize jirani yako, ushindi wako uko wapi? Muulize jirani yako, ushindi wako uko wapi? Mwambie acha wewe kung'aa macho. Ndege shawasha injini na tayari inaanza kuchanganya. Si muda mrefu tunafanyaje? Tuna swap, tunaondoka kwetu.
Yes. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema kati ya watu watatu hao, Daudi wakati ambapo anamwambia hivyo, alafu akasimama na kombeo, alikuwa anaizungusha kombeo. Yule Mfilisti Goliati alikuwa amemwangalia, akasema kituko gani hiki wananifanyia? Yaani vita yenyewe ndio hii inapambana, lakini Daudi yupo tu, anamlia time, na Bwana anampa ufunuo ni wakati gani wa kuliacha, wakati sahihi wa kuliachia jiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Mfilisti akaona kwamba mbona Daudi hatoki mahali alipo, yuko pale pale. Sasa mahesabu yakapigwa ya haraka haraka, nitatoka huku ng'ambo. Mfilisti anasema nitatoka huku ng'ambo, nitashuka kwenye bonde, nikipanda nimkute Daudi nimfinyange. Na kweli alikuwa na uwezo wa kumfinyanga, kwa sababu ni jitu ambalo lilikuwa shujaa. Haleluya, haleluya. Achana na mtu ambaye aliyembeba Kristo. Haleluya. Wao wanakuona wewe ni mdogo sana punde, lakini ndani yako una jitu kubwa zaidi ambalo limeshiba kila upande, na yeye ana nguvu na mamlaka zote kuliko mamlaka nyingine zote. Yeye ana nguvu na mamlaka zote. Naomba unisikie, Daudi alipojua hivyo na alipogundua hivyo, akaanza kumsubiri Goliati achukue maamuzi. Alipoliacha ngao lake, alipoacha mkuki, alipoacha mfumo, lile ngao la kuweza kuzuia wakati wa vita, akaenda kwa hasira. Aliposhuka bonde, Daudi kitu cha kwanza hakuangalia Goliati, akaangalia ushindi. Aliangalia nini? Ushindi. Hakumwona Goliati. Yeye alikuwa na waza, alafu kulikuwa na vitu ambavyo vinamkatisha tamaa. Yaani maana yake kwamba katika bonde lile kulikuwa na mafuvu mengi, maana watu walikuwa wanapigwa na mikuki alafu wanaoza, mifupa ilikuwa hapo hapo. Ndio maana Daudi kwenye Zaburi anasema hivi kwenye Zaburi ya 23 anasema, sitaogopa chochote katika bonde la uvuli wa mauti. Pale palikuwepo na bonde, amekuwa na uzoefu juu ya Mungu aliye naye, juu ya Mungu ambaye anapatia watu majibu wakati ambapo Leo anaondoka na kicheko. Naona mtu mmoja hapa anaondoka na kicheko. Kicheko hiko kitadumu, maana kinatoka kwa Bwana. Yesu akupatie kicheko. Yesu akupatie kicheko. Haleluya! Jamani, haleluya! Akupatie kicheko, akupatie kicheko. Mwambie jirani yako, pokea kicheko, pokea kicheko, usikate tamaa. Mwambie hamna kukata tamaa. Lazima siku moja nataka nikwambie kwa nini mimi nimelipenda hili jina la ushindi msalabani. Maana wakati ambapo nilikuwa kwenye dhiki kubwa, wakati huo nipo kwenye utumishi, yani ukipata kipande cha muhogo, yani wewe siku hiyo yani una amani, kipande cha muhogo. Alafu Bwana alinipatia mkutano wa kwenda kuhubiri, lakini Mungu akaniambia utahubiri nguvu ya msalaba, utahubiri nguvu ya msalaba. Nikasema Mungu, naomba nitie nguvu. Kwa nini napenda? Maana ni kitu ambacho kimekuja maishani mwangu, na ndio maana wakati mwingine ninakwenda, lakini nakumbuka ushindi msalabani, nakumbuka ushindi msalabani, nakumbuka ushindi msalabani. Nataka nikwambie katika ushindi msalabani ndiko kumejaa matumaini, ndiko kumejaa ukombozi, ndiko kumejaa amani, ndiko kumejaa tabo tabo, kumejaa tabo tabo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana kujibu dabo dabo leo. Bwana kujibu dabo dabo leo. Haleluya, haleluya. Sikia, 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 sikia. Tunakwenda kumalizia si muda mrefu, alafu nataka tuingie kwenye maombi. Bwana anasema, je, kuna jambo gumu ambalo Bwana asiloliweza? Hakuna. Hebu nisikie tena. Je, kuna jambo gumu Bwana asiloliweza? Sema kwa nguvu, je, kuna jambo gumu ambalo Bwana asiloliweza? Nataka uyaone maajabu ya Bwana, kwa sababu umetii. Nataka nikwambie maajabu ya Bwana yaambatane pamoja na wewe katika maisha yako. Maajabu ya Bwana yawe pamoja na wewe na kizazi chako na biashara yako na watoto wako na ndoa yako. Bwana awe pamoja na wewe. Bwana awe pamoja na wewe. Bwana awe pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Sasa Goliati wakati ambapo ametoka upande anakuja kwa Daudi, Biblia inasema Daudi akaliachia jiwe. Kumbe wakati mwingine jiwe lina macho. Jiwe lina nini? Mwambie jirani yako, jiwe lina macho. Lakini likuwepo kwa ndani ya mtumishi wa Bwana, yani lipo kwenye himaya ya mtumishi wa Bwana, jiwe lina macho. Wafilisti wanavaaga kofia, lakini hapa kuna maungio. Yaani likipiga sehemu nyingine wala huwezi ukamweza, linapiga tu ile kofia inadondoka. Lakini jiwe lina macho. Wakati alipoliachia lile jiwe, halikutafuta mahali pengine, lilitafuta kwenye target ya maungio. Halafu ile jiwe Biblia inasema kwamba yalikaokota mawe laini ambayo yanamumunyuka. Lakini nataka nikwambie, machoni pa wanadamu yanaonekana mawe dhaifu, lakini kwa Bwana tunatiwa nguvu. Nataka nikwambie, wewe ni jiwe linaonekana dhaifu, lakini kwa Bwana lina uwezo, lina mamlaka, lina uwezo, lina mamlaka, linaponda ponda, linaponda ponda, linaangusha. Daudi alipoliachia, jamaa akaenda kwa spidi Goliati. Alipofika, matokeo yake kwanza akastop, alafu akaanza kudance. Watu wanasema vipi jamaa yupo kwenye mzani au yuko kwenye nini? Maana yake kwamba Daudi, Mungu wako hamna kama yeye. Daudi, kwa kweli umeniweza. Jiwe linafukuta, matokeo yake kadondoka chini. Pu! Daudi alipambana na wafalme na wakuu wa giza.
Inua mkono wako wa kuume, sema: Baba, katika jina la Yesu ninatangaza neno hili ya kwamba wewe ni Mungu uliyenichagua. Kama Daudi wakati alipokuwa mdogo, watu walimwona mdogo, lakini kwako wewe katika ulimwengu wa roho Daudi ni mkubwa, kwa sababu anajitambua. Nipe kujitambua jioni ya leo, nipe kujitambua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mahali ninapokanyaga tetemeko, tetemeko katika ulimwengu wa roho, na zile nguvu za giza na mashetani na mapepo na falme zote zikatahayarike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo. Naomba tuende katika Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 18. 18. Marko
Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 18, Biblia inasema, wakafika ng'ambo ya bahari
inasemaje? Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni,
Na walipokuwa wamekwisha kushuka chomboni,
mara akakutana na mtu ambaye ametoka makaburini
mara ghafla wakakutana na mtu ambaye ametoka porini mwenye pepo mchafu.
mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini,
Makao yake yalikuwa kule kule baharini na porini.
wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena,
Na Biblia inasema hakuna mtu yoyote ambaye mwenye mwili aliyeweza kumfunga tena.
hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
Na hata walipojaribu kumfunga wakati huo minyororo na pingu,
Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu,
kwa sababu alikuwa na nguvu, alitanua na akakata,
wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
wala hakukuwepo na mtu ambaye mwenye nguvu za kumshinda.
Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani,
Na siku zote yeye faraja yake na makao yake yalikuwa ni porini,
akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
na kazi yake ni kupiga kelele tu, alafu anachukua mawe yenye ncha kali anajikatakata.
Na alipomwona Yesu kwa mbali,
Sasa kwa mbali akatokea mwanaume anaitwa Yesu. Alipomwona kwa mbali,
alipiga mbio akamsujudia.
alienda moja kwa msikiliza. Sasa jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nakupa namna jinsi uelewe, pepo ni mtu mdogo sana, isipokuwa wewe tu unatakiwa kujitambua. Biblia inasema huyu mtu, sikiliza, hakukuwepo na mtu kwanza wa kuweza kumkamata wala kumfunga aliyemweza.
Amen.
Alafu maisha yake yalikuwa ni porini.
Yes.
Halafu faraja yake, kwa sababu amebeba mapepo ambaye anatafuta damu kila wakati, yeye alikuwa akiapa sadaka, akijikatakata damu ikitoka yanatulia, sababu yamepata chakula.
Yes.
Na sikilizeni, nataka niwaambie, kuna wakati mwingine inafikia watu wengine, nimeshajaribu kufuatilia, anajikuta kwamba anasababishiwa kitu ambacho hata hakikuwepo kwenye mawazo, lakini unakuta kwamba amejiumiza na damu zinamwagika sana. Anasema nimeumiaje hapa? Na kulikuwa na sababu gani ya kuumia hapa? Hakuna. Ni mtego tu,
Yes. Yes.
si kwa akili, lakini designer inatengenezwa katika ulimwengu wa roho wa giza, unasababishiwa iko kitu wewe unaona cha kawaida, lakini kumbe sio cha kawaida. Sasa Biblia inasema huyu mtu alikuwa akijikatakata kwa mawe.
Yes. Mstari wa 6 atarudie. Na alipomwona Yesu kwa mbali,
Alipomwona Yesu kwa mbali,
alipiga mbio akamsujudia,
alipiga mbio kwake, akamfuata, alafu akasujudu.
akapiga kelele kwa sauti kuu
Alafu baada ya kusujudu akapiga kelele kuu,
akasema, nina nini na wewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
akasema, mapepo yanajua. Hapa alikuwa anazungumza sio binadamu, hii ni mapepo ambayo yanatumia kinywa cha mwanadamu.
Kwa Mungu, msinitese.
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Kwa sababu Yesu akamwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza, wewe jina lako nani?
Akamjibu, jina langu Legioni.
Akamjibu, jina langu ni Legion.
Akamsihi sana asimpeleke nje ya nchi ile.
Akamsihi sana asimpeleke nje ya nchi.
Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
Na hapo milimani kulikuwa na kundi kubwa la nguruwe likilishwa.
Pepo wote wakamsihi wakisema,
Pepo wote wakamsihi, sikiliza, pepo wote wakamsihi wakisema,
tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao.
tupeleke basi kwa wale nguruwe ili tupate kuwaingia wao.
Akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka, wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini mwa wapata 2,000, wakafa baharini.
Okay. Wakafa baharini. Naomba unaweza hapo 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 kastop. Biblia inasema hivi. Naomba niende taratibu kidogo. Biblia inasema hivi, wale mapepo walipomwona Yesu tu, yule mtu akakimbia akaenda akasujudu, alafu akapiga kelele. Akamwambia, Bwana, tuna nini? Pepo linajua muhula na majira yake ya kuhukumiwa. Kwa hiyo alipomwona Yesu akasema, muda wetu bado. Sasa tuna nini na wewe? Yani tuna tendo gani ambalo tumelifanya kwako? Kumbe hawajajua Yesu anamhitaji huyu. Yesu anamhitaji huyu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unanipata vizuri hapo?
Amen.
Unanipata vizuri?
Amen.
Na Biblia inasema basi wakaamuru wakasema, basi Bwana, tuamuru sasa tuwaingie wale nguruwe. Pepo anapotoka mahali haendi kuwayawaya, kuna mahali ambapo analenga target. Na hii naomba ulielewe, Ushindi Msalabani. Si ni vizuri uwe moto, kwa sababu wakati mwingine roho ambazo zinazokuja kwako ulikuwa moto alafu unakuwa umefifia. Ina maana wakati huo, wakati ulipokuwa kwenye ibada, kuna pepo ambalo limetoka kwa mtu, alafu hilo pepo limetafuta nani wa kumwingia ili aendelee kutawala huko. Nataka nikwambie, lazima tuwe moto.
Yes.
Moto sio baridi wala sio vuguvugu, maana tunajua tuliye naye. Wakasema tuamuru basi tuingie kwa nguruwe, maana ndio walikuwepo watu, walikuwepo wanyama karibu yao. Kwa hiyo akasema tunaomba basi twende tuwaingie wale nguruwe. Yesu akasema haya, nendeni. Nguruwe akasema oh, hawa jamaa wanakuja kwetu, ni bora kufa kuliko kuishi nao. Ase, na wanyama nao pia wana akili, wana akili kweli kweli. Wanasema ni bora kufa kuliko kuishi na hawa majamaa, tutateseka. Wakakimbilia wote kwenye bahari, wakafa. Wale jamaa ambao walikuwa wanawachunga, maana walikuwa washaweka target kwamba mwaka huu tutatoka kwa mifugo. Sasa mifugo imekufa. Wakasema nani aliyesababisha? Si huyu? Wakamwambia yani utoke. Hujajua hii methali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapanga kwenye nyumba ya mtu, alafu wakiona kwamba wewe ni moto, na wakati mwingine hujawahi kuomba kwa sauti, kidogo kidogo tu nanong'ona, lakini washajua kwenye ulimwengu wa roho. Yaani yule mtu ambaye yupo pale ana himaya ya nyumba yako, kuna wazee ambao wanakaa kikao, wanasema lakini katika chumba fulani kuna mtu huyo naomba mfanye vita ili aondoke. Unashangaa kodi unalipa vizuri na wala hujagombana na mtu, lakini unaitwa kwenye kikao unasema Bwana, tunaomba tu utupishe nyumba yetu.
Apigwe.
Hujawahi kuona hiyo? Hujawahi kuona hiyo? Yaani unalipa vizuri, mimi shawahi kunitokea. Shawahi kunitokea. Unalipa vizuri na tena unamtangulizia na miezi kadhaa, lakini anasema Bwana hapana. Siku moja nilishapelekwa mpaka kwa mtendaji. Anasema Bwana, tunaomba kwa kweli huyu jamaa, yani kwanza kwa usafi mke wake anajitahidi, alafu anaitunza nyumba kama vile ya kwake. Lakini mtendaji, mimi huyu bwana simtaki nyumbani kwangu. Mtendaji anauliza, je, kwa nini? Akasema sina sababu, naomba tu atoke. Na tena Mzaha. Tunapokuwa kwenye huduma ya maombi na maombezi, wewe ambaye upo Ushindi Msalabani, naomba uwe fire, uwe moto, asipate nafasi pepo ya kuamuriwa. Anapokwenda anasema hapana, huku siendi, na kwenda kwa huyu. Unashangaa mikosi inaanza mara kila unachoshika hakiwezekani. Kumbe ni nini? Tatizo ni hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 8. Naomba nimalizie hapo, alafu nikwambie jambo ambalo unakwenda kufanya. Yohana, waraka wa mtume Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Hey. Haleluya. Msomaji wangu upo?
Ipo.
Twende kazi. Twende kazi. Waraka wa mtume Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8.
Yohana, waraka wa Yohana 3 sura ya 3.
Waraka wa kwanza wa mtume Yohana sura ya 3 mstari wa 8.
Yes. Biblia Takatifu inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Ndiyo. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
kwa kuwa Ibilisi hajawahi kutenda jambo jema hata siku zote. Yaani yeye kila wakati anatenda mabaya.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa
Lakini Biblia inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa,
ili azivunje kazi za Ibilisi.
ili kusudi lake azivunje kazi za Ibilisi. Naomba nikomee hapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sitaendelea kwa dakika 10 zijazo. Nataka tuingie kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kusudi mwana wa Mungu amedhihirishwa. Neno kudhihirishwa, kuwekwa wazi. Kila mtu ambaye ana mambo ambayo yamemtatiza, mambo ambayo hayaelewi, kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa, amewekwa wazi ili azivunje kazi za Ibilisi. Halo, halo, halo.
Amen. Amen. Amen.
Kazi ya Ibilisi inavunjwa. Kazi ya Ibilisi haiwezi kusimama kama Yesu Kristo tumemwita na yupo anatenda kazi. Kazi ya Ibilisi haitasimama. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakuu wafalme, wakuu wa giza wanaamrisha mapepo kwamba katika mtaa uliopo sababisheni mambo kadhaa, na hakika na wanaapishwaga.
Amen.
Hujawahi kumwombea mtu mwenye pepo alafu anasema, tunasema kwamba sasa mrudi kule kule. Anasema haturudi sisi kwa sababu hatujamaliza kazi. Manake wamefanyaje? Wameapishwa kwamba msirudi, hata kama mtarudi na chongo, lakini lazima mtimize. Hata mkirudi na mguu mmoja, lakini lazima mtimize. Hata kama kiuno kimekwanyuka, lazima mtimize. Ona viapo hivi. Kuapishwa maana ni kiapo. Unaapa kwamba hili jambo mkuu tuliloagizwa kwako tutalifanya kama ilivyo, na hatutarudi kwako mpaka tulitimize. Halafu wanasema tawile, tawile. Sasa ole wa nchi, ole wa nchi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ole wa nini? Wa nchi.
Lakini lazima walitimize. Nasikiliza, nataka nikwambie, haujajua. Huwa mara nyingi wakuu wa giza na zile falme zinapotenda kazi, yani hizo kazi yao ni ya kuamrisha. Nasikilizeni, nataka niwaambie, kwa Mungu ni amri. Afadhali huku kidogo tuna neema, yaani unafanya kwa hiari yako, lakini pia kwa hiari yako yenyewe mpaka tusukumwe. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Hata hiyo kwa hiari, kwanza upigwe hende, lakini kule Bwana, usipotimiza hili usirudi. Na wanapataga vichapo, yani usipotimiza umetumwa, halafu sasa haukufanikiwa,